A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze jina hili zito kabisa ambalo jina la Allah. Na ama yoyote akilitumia jina hili, basi kwa hakika ni kwamba jambo lolote alitakalo litakuwa. Yani jambo lolote lile unalolitaka, ila liwe tu ni jambo la kheri, basi jambo hilo litakuwa. Kwa hiyo soma dua hii ili utimize chochote unachokitaka. Tumia jina hili zito lenye siri kubwa kabisa. Jambo lolote ulitakalo likiwa ni la kheri, au jambo hili, chukua udhu safi kabisa, kisha kaa chini, elekea kibla, huku umechoma udi wako, tena udi wowote tu wenye harufu nzuri. Kisha soma Suratul Fatiha mara 7, ile bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hiyo ndiyo Suratul Fatiha. Utaisoma mara 7. Na kisha baada ya hapo tia nia zako, kisha anza moja kwa moja katika kusoma jina ambalo tutakalo kwenda kukutajia hapa. Ni jina gani hilo? Ni jina la Allah. Jina la Allah. Hili ni moja kati ya majina 99 ambayo yenye nguvu sana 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 za kiutendaji, ambalo ni Allah. Herufi zake hili jina lina herufi 5 tu. Jina hili lina herufi 5, yani alif, kuna lam, kuna lam, kuna he. He herufi lina herufi 4 ya. Kwa mujibu wa herufi hizi, basi uzito wa jina hili unakuwa ni 66. Jina hili uzito wake lina uzito wa 66. Uzito wake. Na hili ndilo jina la kwanza kabisa katika majina ya Allah jalla fi'ula. Manake Mungu ana majina 99, lakini jina lake la kwanza ni Allah, ambalo ndilo leo tunakwenda kulitumia. Pia jina hili limetajwa katika aya ya Qur'ani. Aya nyingi sana zimetaja jina hili ndani ya Qur'ani, na hii ni miongoni mwa aya ambayo imelitaja jina hili katika Surat Ar-Radi aya nambari 8. Mungu anasema, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Hii ni miongoni mwa aya ambazo zimetaja jina hili. Sasa basi, jina hili utalisoma mara ngapi? Tumesema kwamba kama kawaida Utasoma Suratul Fatiha mara 7, kisha kusoma jina hili mara 66 kama ilivyokuwa na uzito wake wa 66. Lakini wakati unasoma jina hili, jitahidi sana kuvuta hisia kama vile unamuona Mungu, huku ukimueleza shida zako kwa kumtaja. Kisha hapo utamaliza. Wakati umeshamaliza kumtaja na kusoma visomo hivyo, basi utamaliza kisomo chako vyema, lakini jitahidi kutia nia kila unapoomba dua, unaposoma hili jina. Sasa hebu twende nikakufafanulie vizuri upate kuelewa vizuri. Tunasema kwamba jina hili utachukua udhu, kisha utaswali rakaa mbili. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, sasa hapo utakachokifanya, utakaa ukiwa umeelekea kibla, utaanza kuisoma Suratul Fatiha mara jitahidi kuisoma Suratul Fatiha mara 7. Kisha baada ya hapo utakuwa umemaliza Suratul Fatiha, utamswalia Mtume. Kwanza utafanya istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara ngapi? Utafanya istighfari mara 21. Na kisha utamswalia Mtume kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Mara ngapi? Utafanya hivyo mara 21. Kisha sasa ndipo utaanza kusema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Utapiga mara ngapi? Mara 66. Ukishasoma ya Allah mara 66, hapo sasa utaweka nia zako. Kabla ya kusoma ya Allah, anza na nia, sema unachokitaka, na baada ya kumaliza kusoma ya Allah, fanya nia yako, lakini iwe ni wakati wa usiku. Baada ya kuyamaliza hayo, utakwenda aidha utapanda kitandani kwako, utalala moja kwa moja. Hali hii itakusababisha utaitumia kwa muda wa siku 3 mfululizo. Dua hii isome kwa muda wa siku 3 mfululizo, au jina hili tunasema lisome kwa muda wa siku 3 mfululizo. Basi chochote unachokitaka mweleze Mungu, weka nia zako, mwambie Mungu. Kama unataka mke, Allah atakupa mke bora. Kama unataka mali, Mungu atakupa mali. Kama unataka kuiupdate biashara yako iendelee kuwa na wateja, Allah ataipandisha biashara yako. Na kama unataka kununua kitu, basi fanya hivyo, muombe Mungu. Tena ikibidi usiishie siku 3 tu, weendelea tu hata siku 7 au zaidi ya hapo. Wallahi utaona maajabu na Allah atakupa kile ambacho unakikusudia kukipata. Hii ndiyo dua mujarabu kabisa, au jina mujarabu kabisa la Allah. Na ukiangalia, walillahi alasmaul husna fad'u lahu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana majina yaliyokuwa mazuri, na tunafundishwa kwa mujibu wa Qur'ani kwamba tumuombe Mungu kupitia majina yake. Haya majina ni automatically yamekuja direct kwamba tunatakiwa tumuombe kwa majina haya, na Mtume ametufundisha kwamba tutumie formula na namna ya kumuomba Mungu kwa kutumia majina haya ya Allah. Sasa ndugu zangu, tufanye juhudi kuweza kutumia jina hili ili kupata chochote unachokitaka katika maisha yako. Usirudi nyuma, kaza buti, muombe Mungu kwa kutumia jina hili, na huku ukiwa unayakini kwamba shida yangu hii ambayo ninayoitaka Mungu atanitimizia na atanitekelezea na atanipa. Ama kwa hakika na kuhakikishia my friend, utapata kile ambacho unachokikusudia insha Allah biidhnillahi alkarim. Lakini jambo lingine tena, naomba nitoe wito, taarifa kwa yoyote yule ambaye amekuwa katika chaneli yetu, walillahi alhamdu, amekuwa akifuatilia chaneli zetu. Tunavyo vile vitabu vya majina 30 ya Mungu, ambacho kitabu hichi ndicho tunaelezea majina haya. Hata hichi ninachokufundisha leo kipo katika kitabu hicho, lakini kitabu hicho kina majina mwisho 30 tu. Tumechagua ile yenye uzito wa hali ya juu sana, tumekuwekea katika kitabu hicho. Kitabu hichi utakipata kwa njia ya PDF, kwa njia ya simu yako, kwenye WhatsApp yako. Hakikisha kitabu hichi unakipata kwenye WhatsApp yako. Hatujatoa cha kubeba mkononi, kipo unatumiwa kwenye WhatsApp na utasoma kwa kupitia WhatsApp yako hicho kitabu. Lakini kadhalika kitabu hichi kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili faswaha kabisa, na pia kina majina kwa mfumo wa Kiarabu pamoja na Kiswahili. Kiarabu ni kidogo sana, lakini kimefafanua kwa mapana na marefu kwa kutumia mfumo wa Kiswahili. Kwa hiyo yoyote anayehitaji kitabu hichi basi atatuomba tumpatie kitabu hichi, na insha Allah utakipata. Na sadaka ya kitabu hichi ni shilingi 15,000. Utatutumia iwe ni kama sadaka ya kuendelea kuunga vifurushi vyetu vya kuendelea kuwafundisha mambo mengi. Kitabu hichi kitakuwa sadaka yake ni shilingi 15,000 insha Allah. Na mwisho kabisa nipende kusema kwamba kwa wale ambao walikuwa wakitaka mafuta ya dada yetu, Mafuta ya dada yetu Nasma pia yanapatikana. Mafuta ya Nasma ya kurefusha nywele, kukuza nywele, kufanya nywele zijae vizuri katika kichwa, kufanya nywele zilainike vizuri na kufanya nywele ziendelee kuwa imara zisikatike katike. Wallahi dada Nasma ametuandalia kitu kimoja kizuri sana cha ajabu, mafuta mazuri sana. Dada huyu wa Kiarabu ameandaa kitu kizuri sana. Kwa hakika ukikitumia hichi kitu utastafidi. Kama ndevu zako zilikuwa hazikui, mimi binafsi wengi walikuwa wananitambua kama mtu nisiokuwa na ndevu, lakini alhamdulillah sasa hivi ukiniona unajua kabisa shekhe sasa naye ana ndevu. Zilikuwa hazimei, sio kwamba nilikuwa sizitaki, nilikuwa nazitaka sana, lakini sikujua nitazikuza vipi. Lakini alhamdulillah sasa ndevu zimeanza kuonekana. Wengi walioyatumia mafuta haya wamefurahi na wamestafidi kwa sababu nywele zimekuwa. Yaani siku 7 tu mtu anaanza kuona mabadiliko mpaka anashangaa, kwani haya mafuta yamewekwa nini? Yana rutuba gani mpaka yanakuuza kiasi hicho? Ni mafuta mazuri sana yenye harufu nzuri na yenye uhakika mzuri sana wa kukuuza nywele aina yoyote ile. Inshallah, kwa yoyote ambaye anayataka mafuta haya, basi inshallah atatuambia. Aidha utamtafuta Nasma kupitia namba hizi ambazo unazoziona hapa katika bango lake, na insha Allah utamueleza kwamba unahitaji mafuta, na biidhnillahi alkarim ataweza kukupa namna ya kuweza kuyapata mafuta hayo. Inshallah kufikia hapo, ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe, usiache kusubscribe katika channel yetu, usiache kushare na wenzako wakapata kujifunza mambo mengi katika yale ambayo tunayoyafunza. Kwa wanaotaka kitabu basi nitafuteni, mtapata, na wanaotaka mafuta insha Allah basi tutafutane, tutaweza kuyapata mafuta kupitia kwenye namba hizo za dada Nasma. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.